Ndugu yangu Diamond kawahama, kawakimbia.
Kwanza mimi nilikuwa sijui kama Diamond ni Simba. Shabiki wa Gawami. Sasa sijui kwa sababu siwezi kumzungumzia Diamond kwa sababu sijawahi kujua kama ni Simba. Sijawahi kumuona uwanjani kwenye mechi yote ya Simba anacheza. Zaidi ya kumuona tu kwenye majukwaa, kwenye performance zake, lakini sijawahi kuona kama Diamond ni shabiki wa Simba. Hao ni watu ambao wanatafutaga kuongelewa. Alikuwa Mwijaku pale. Mwijaku alikuja baadaye akasema kwamba akampigia simu Mo apokee basi na mia Yanga. Sasa utasema hao ni mashabiki. Mashabiki wa Simba na Yanga, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga, unawajua kwamba huyu kweli huyu mwanamuziki yuko Yanga, mwanamuziki yuko Simba. Tunawajua mashabiki ambao kama Alikiba hajifichi kwamba ni Yanga mzuri. Toka mwanzo tunamjua. Sasa Diamond lini ashasema kwamba ni Simba? Sasa hivi Diamond muone kwenye performance zake za uwanjani pale. Kwamba alikuja kwa ajili ya Simba Day, sijui akafanya mambo yake, unaona, tukamshangilia na nini, lakini siamini kama kufanya Simba Day eti ndio shabiki wa Simba. Mimi sijawahi kuthibitisha kwamba Diamond ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo akienda Yanga akifuata MANARA, mbona MANARA alikuwa Simba akaenda Yanga? Yuko wapi sasa hizi? Kwa sisi tunaangalia tu Simba ina watu wake. Sisi kama Simba, mashabiki wa Simba tuko na timu yetu. Huwezi kusema siku moja mimi ya timu ya Yanga au timu ya Lipuli. Alipo hiyo.
Wanakuambia kwamba Diamond baada ya kuperform kwenye siku ya Simba Day, nakumbuka mwaka juzi alipanda jukwani na Mo Dewji pamoja na Haji Manara. Ile ndio siku ambayo wengi waliamini kwamba Diamond ni shabiki wa Simba. Lakini pia acha mbali na hiyo, kuna siku ambayo ilikuwa Simba Day ambayo Diamond alikuja na familia yake wakiwa wamevaa jezi za Simba. Siku ambayo pia tukajua Diamond ni shabiki wa Simba. Hawakuwahi kumuona hata siku moja akiwa amevaa jezi ya Yanga, lakini jezi za Simba imekuwa ni kawaida kwake.
Kumuona MANARA, Diamond na Mo Simba Day, yeye ni mwanamuziki. Wale anatafuta riziki yake.
Alishia kuja na jezi zake taifa,
Hata MANARA alikuwa anavaa jezi ya Simba na anayo jezi ya Simba. Sasa hivi mbona anavaa jezi ya Yanga?
lakini alisema kabisa Simba ndio timu yake kipindi kile.
Unaamini vipi kama alisema kwamba kama hivyo kwamba kwa nini ndio kwenda Yanga? Inawezekana kwa mimi sasa hivi niseme mimi Simba Diamond na nihamia Yanga? Hapana, hakuna shabiki wa hivyo. Diamond anatafuta riziki. Diamond ni mwanamuziki. Alifanya vile kwa sababu anajua kuna nini anatafuta kwa Mo na alifanikiwa, si ndio? Mwisho wa siku kama akasema jana siku kwamba anaenda zake Yanga anamfuata MANARA, wacha aende. Mwacha aende. Sasa sisi Simba anamsaidia nini? Sisi Simba alikuja Simba Day kuwafurahisha mashabiki. Kawafurahisha, kalipwa hela yake kaondoka. Mashabiki wa Simba ambao ni Simba kama Simba wapo Simba pale pale. Tupo tunaangalia. Kwa hiyo Diamond akasema yeye anaenda Yanga, aende si Mtibwa, aende Azam. Ruksa.
Lakini ukiangalia jina lake anajiita Simba. Hata magari yake ukiangalia plate number kaandika Simba 1, Simba 2.
Harmonize anajiita tembo, yeye ni tembo. Majina ya Simba si majina wanajiita majina ya wanyama. Yeye anajiita tembo, anajiita Simba, wanajiita kwa sababu majina ya wanyama, sio majina ya Simba kama Simba.
Sasa ile ni huyu ni Simba gani ambaye anashabikia Yanga? Simba afu anashabikia Yanga.
Kuhusu Diamond siwezi kumzungumzia kwa sababu mimi sijawahi kumuona hata siku moja kwenye mechi ya Simba, labda Simba anacheza na Mtibwa, Simba anacheza na Lipuli kwa uwanjani zaidi ya Simba Day. Sijawahi kumuona toka nimjue Diamond. Sasa mimi nitasemaje kwamba Diamond si shabiki wa Simba?
Wanakuambia Simba ndio timu ambayo inaongoza kukimbiwa na mashabiki kwa kipindi hichi. Tokea Manara alivyoondoka, kuna wasanii wengi pia ambao nao walijivua kutoka upande wa Simba Sports Club na kwenda upande wa pili wa Dar es Salaam Young African. Mnaongoza kwa kukimbiwa kama ambavyo inaeleza. Kuna nini Simba? Mbona mashabiki wanahama sana?
Wanamuziki wengi wanakimbilia JSM. Kwa sababu ya kupata riziki zao. Lazima waangalie wanapata wapi riziki zao. Simba kuna mikataba. Simba mna promo za ajabu ajabu. Unakuja Simba kama shabiki, unakuja Simba kama mwanamuziki, unakuja kwa ajili ya kazi fulani, utaajiriwa kwa ajili ya kazi yako, utalipwa pesa yako kutokana na kazi unayoifanya. Baada ya pale uisha. JSM watu wanakimbia kwa sababu kuna vitu vingi, akitaka akiropoka tu atapata hela, akifanya hivi ataropoka atapata hela, lakini sio Simba. Simba ina management ambayo inajielewa. Ina CEO, ina msemaji wa timu, ina sio nani, umeona? Kwa hiyo Simba kama Simba hauongozi na watu ambao hawajui nini maana ya mpira. Kwa hiyo kuna miko ya mpira pale. Kwa
Kwa hiyo utakosema kwamba Diamond kafuata fedha za Ghalib GSM.
hiyo liko wazi. Kwa sababu anajua ipo siku kuna Simba, kuna Yanga Day itakuwepo, siku ya wananchi, ataunganishwa na MANARA, MANARA kwa sababu yuko naye, basi ataenda kufanya show pale. Sisi ruksa, wewe kwa kwangu mimi sioni shida kwa sababu ni mwanamuziki ndio anapata riziki kutokana na kazi yake. Acha aende.
Kwa nini?
Kama unaona kule kwamba akienda Yanga, kwamba ataongeza zaidi mashabiki au ataongeza kipato chake. Hiyo ni masuala yake yeye.
Lakini Bro Albert anaelezwa kwamba Klabu ya Yanga ndio klabu ambayo iko karibu sana na watu wake. Iko karibu sana hata na wachezaji wa zamani ambao washakuchezea timu hiyo. Lakini hata wasanii pia wana ifanya, unakuta msanii ni shabiki wa Simba, lakini baada ya muda mfupi anakuambia yeye ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo inaelezwa kama Yanga wanaweka karibu tofauti na Simba, hata mashabiki wao.
Kuna watu wako Yanga hapa, sisi tunawajua. Yanga msao wanafanya za Yanga, lakini watu wa Simba. Na ni wengine ni viongozi wako pale. Lakini yote kwa wote sisi tunakaa tunaangalia tu. Umeona? Huwezi kuta mtu wa Simba au shabiki wa Simba au kiongozi wa Simba akaongea kitu kibaya kwa mtu. Kwa sababu kama yuko Yanga yupo kwa riziki zake. Huwezi kama kitoka Simba kaenda Yanga, kaona kwamba yeye kule labda ndio kuna kitu atakipata, sisi Simba tunaona sawa tu. Umeona? Lakini huwezi kuta shabiki wa Simba au kiongozi wa Simba akamzungumza vibaya mtu wa Yanga. Au kwa sababu msanii huyu hapa leo ana perform hapa kwa sababu ni Yanga, tusende kwenye show yake. Si ile hatupo. Huyo ni msanii, hata kama anaimba kwa ajili ya Yanga, kwa kenda ukumbini kama mimi nikaangalia, mimi nafuata muziki wake. Siangalie kama ni Yanga, siangalie kama ni mtu gani. Kwa hiyo swala la kwamba yeye ni mpenzi wa Yanga, yeye mshabiki wa Yanga, ni mwanamuziki mkubwa, mimi siangalie hilo. Mimi nitaangalia kazi yake. Kama nikacheze muziki au nikasikilize muziki mzuri, basi ndio kumsikiliza. Sitaangalia kama yeye Yanga au yeye Simba.
Haji Manara anakuambia kwamba kuja kwa Diamond katika klabu ya Dar es Salaam Young African hii ni kubwa zaidi kibiashara. Itaongeza mashabiki wengi. Kuna mashabiki wa Diamond ambao wako Simba ambao watahama upande wa pili. Watahama upande wa pili, wataenda kuwa upande wa Yanga. Lakini pia hata kibiashara brand ilikuwa wa Yanga itakuwa brand kubwa kuzidi ya Simba. Wasanii wakubwa umemzungumzia Alikiba, lakini hata tunajua Harmonize ni Yanga. Brand ya Yanga inatengenezwa na watu wakubwa, wasanii wakubwa, tunaona kama hivyo.
Kwa hiyo Yanga wategemea wasanii ndio wafanye bendera hiyo kubwa. Sisi hatuangalie wasanii, sisi tunaangalia, sisi tunaandaa wachezaji tucheze Champions League. Sasa kama wao wanategemea msanii ndio timu yao iwe na brand kubwa, sidhani kama ndio kama eti msanii atacheza uwanjani kwenye Champions League. Au Diamond ataingia ndani uwanjani kucheza shirikisho? Hawezi kuingia. Pale wanaingia wachezaji. Andaa, acha na mambo propaganda za mtaani. Andaa timu. Wao kina Diamond na nani watatokea wengi. Wapo kina Nandy, sio kina Nandy, watatokea wengi tu. Wana wanafuata hela, hawafuati chochote. Wewe andaa timu yako. Mashindano makubwa yanakuja. Wewe wako andaa timu unasema unamwandaa Diamond, wapi na wapi?
Unataka kusema kwamba Yanga wanataka kiki za wasanii.
Ndio hicho. Ndio hicho wanachokijua wao. Waona zaidi ya hilo wanalojua. Simba unakuja kufanya kazi, unalipa hela yako unaondoka.
Neno moja kwa Haji Manara baada ya kumkaribisha Diamond katika klabu ya Yanga, lakini pia kwa yale maneno ambayo ameyazungumza kama Simba brand yake inaenda kufifia na brand ya Yanga inaenda kuwa juu kwa sababu ya Diamond kuingia hapo.
Haji Manara mimi namwombea tu heri. Kwanza angalie ndoa zake zinakwendaje. Maana wanawake wanaanza kumkimbia. Angalie kwanza ndoa. Achana mambo ya Diamond, achana mambo mengine. Ajitathmini yeye ana shida gani mpaka wanawake wanamkimbia. Maana kuna mwanaume anakimbia na mwanamke, unajua kuna shida. Mwanaume ndio anamkimbia mwanamke, labda mwanamke anagubu, lakini mwanamke anamkimbia mwanaume. Huyo atakuwa na shida. Atakuwa yuko sawa.
Acha masiara.
Mimi nakwambia.
Huyu jamaa ana shida.
Ana shida. Tena kubwa.
Kwa mwanaume hakimbiwi, ila yeye ndo anakimbia.
Mwanaume anakimbia kwa sababu mwanamke anagubu, hata nimkimbie simwezi. Lakini yule mwanamke anamkimbia mwanaume, unajua kuna shida. Wewe mwanaume una shida.
Babu.
Pamoja sana.